Mume wangu, nalia sana. Mtoto wetu tulimpenda sana, lakini mipango ya Mungu, Mungu kaamua kumchukua mtoto wangu. Tulimpenda mtoto wetu sana, lakini Mungu amempenda zaidi.
Kama mipango ya Mungu basi sawa, lakini kama binadamu ameshiriki kwenye hili, na yeye atapitia maumivu tunayoyapitia sisi.
Mume wangu, hapana, usiseme hivyo. Unajua nini? Ukisema hivyo unakosea. Mungu mwenyewe ndo katuumba sisi na Mungu ndo anaweza kutuchukua. Mimi nina imani kabisa mtoto wangu kachukuliwa na Mwenyezi Mungu peke yake. Najua unaumia sana na mimi naumia, nilimpenda sana mtoto wangu. Usiseme hivyo mume wangu, usiseme hivyo mume wangu. Ukisema hivyo unakosea mume wangu, mtoto wangu amekufa.
Mume wangu,
Naam.
unaenda wapi? Hali ya kuwa maiti iko ndani, majirani hatujawapa taarifa, maturubai hayajatafutwa, hayajafungwa. Wewe saizi unaondoka, unakurupuka, unaondoka, unaenda wapi?
Hebu nisikilize mke wangu. Natoka mara moja na wewe sikuhitaji utoke na uende sehemu yoyote ukatoe taarifa yoyote.
Mume wangu, kumbuka huyu ni mtoto wetu na siwezi kujizuia, na isitoshe unatakiwa mtoto astiriwe. Sasa unakokwenda wapi saizi?
Na mazumuni yoyote. Ninachokisema ndicho hicho. Usitoke na usiondoke sehemu yoyote.
Hodi. Mizimu imeanza henga hengani. Mizimu ya kina bibi, mizimu ya kina babu. Kazi nimeifanya imeenda vizuri, lakini kuna jambo la kushangaza. Binti yangu ninayompenda amedondoka ghafla na kupoteza maisha. Hivyo maiti iko ndani, nimeona si vyema nirudi tena kwenye mizimu yangu niweze kupata msaada zaidi. Hivyo nimekuja, mtanisaidiaje na maiti iko ndani?
Mtu uliyemchokoza ana nguvu nyingi sana.
Hivyo kuwa makini, kombora aliyopigwa binti yako sio tu yeye, ni kwa familia nzima. Tutakuongeza nguvu kwa sharti hauruhusiwi kumzika binti yako, kwa sababu ukizika utaokota maiti kila siku. Inabidi upambane, aliyerusha kombora afe kwanza, ndio kamzike binti yako. Ondoka.
Baby, mimi nilikuwa natarajia hivi ulivyorudi ndio ndoa itapita kwa haraka.
Ni sawa, ila wewe mwenyewe unajionea dhahiri kabisa kuhusu kakaangu na babako mzazi, na pia mimi kakaangu aniungi mkono kabisa kwenye swala hili.
Baby, tuoane tu kivyovyote.
Sawa, ipo namna ya kufanya.
Namna gani?
Hata kama wakikataa, lazima tutatafuta masharti, tutafanya ndoa kimya kimya, ili mradi sisi tuondoke zetu.
Mpenzi wangu, itakuwa na baraka kweli?
Mara ngapi nakuonya kuhusu huyo? Wewe unajua kiasi gani mimi na kaka yake ni maadui wakubwa sana. Yeye apite juu, mimi nipite chini. Leo hii bado tu unaendelea kumng'ang'ania huyo mtu. Je, akishakuoa sisi tutafika nyumbani kwako? Na wewe utaishi vipi? Unakijua alichokifanya kakaka? Sasa kama utaendelea kumfuata huyo, mtafute baba yako.
Baba.
Nimesema mkaze moyo. Hili jambo limeshatokea na hakuna jinsi. Hili jambo ni la kwetu, hatuwezi tukaliepuka, na nimeenda kwenye vipimo vyangu. Jambo hili si jambo la kawaida. Jambo limefanyika na majirani zetu. Mgaya ndiye aliyofanya jambo hili.
Mume wangu, Mgaya anahusiana na nini na kifo cha mwanangu eh? Akati kila mtu anafahamu kama binti yangu amepigwa na radi, na unatangaza kama Mgaya ndo amemuua binti yangu. Hivi una madhumuni gani na maiti ya binti yako? Mimi siamini. Ninachoomba mume wangu kitu hichi kimoja, binti yangu azikwe tu, sina lingine. Alafu baba, Mgaya hawezi kufanya hivyo baba. Tafadhali baba yangu, mzee mdogo wangu.
Ha? Unamtetea eh? Mgaya hawezi kufanya. Sasa ndio aliofanya hili. Umeelewa? Nasema hivi, hazikwi mtu.
Kama unavyojua ndugu yangu, mimi nimekuja hapa kumchukua Naoza na kumuoa niondoke zangu. Sasa cha kushangaza babake hataki hata anione, na pia kaka yangu hataki, yani hataki kuonesha ushirikiano yoyote.
Hapo kutakuwa na tatizo hapo. Unatakiwa utumie Sana ili mradi kuweza kusolve hilo jambo. Lakini wewe umefikiria nini mpaka sasa?
Chiona mpaka sasa hivi ni bora toroshe.
Hilo wazo baya sana. Mimi siwezi kukuunga mkono katika hilo wazo ambalo wewe umelifikiria. Unajua kuna mawili ambayo yanaweza katokea. Kuna hasara na faida. Kwa sasa unaweza ukawa una faida kwa sababu utamchukua mtoto wa watu utaondoka naye, na kukaa karibu na mtu ambaye umempenda ni jambo zuri kwako. Sijui umenielewa. Lakini kuna kuumwa, kuna kufa. Yule mtoto wa watu tunajua utakapomchukua kwenda kukaa naye huko likatokea hilo jambo lolote katika hayo mawili, kufa au kuumwa, wewe unafikiri ndugu zake, wazazi wake watasemaje? Au watakuchukulia hatua gani wewe?
Sasa hizi jamani.
Salama.
Kwema?
Kwema.
Kwema.
Ndugu yangu nimekutafuta leo. Kijiji kizima nimezunguka sijakuona. Na nikajua tu lazima nikutoka rafiki yako. Sasa ndugu yangu, za ndani kabisa. Na hizi nazo mwenyewe kijiji kizima hawana. Mwenyewe si unanijua mimi. Unanielewa? Eh bwana, kwa mkweo pale kuna msiba.
Msiba?
Eh. Na ukitaka kujua mengi zaidi ndugu yangu, enda mwenyewe tu pale, utapata habari zote. Ndugu yangu mimi nahisi nimemaliza. Yangu hayo tu.
Mume wangu, kuna kitu hakipo sawa na usiku sio mzuri kabisa. Kama vipi, kesho naomba tuhame kwenye hichi kijiji, na kama kuna uwezekano tuhame hata leo leo usiku. Hii sehemu sio nzuri kabisa.
Hayo ni matatizo tu, lakini kila kitu kitaisha, na kama kuna kitu hakipo sawa niachie mimi. Njoo tulale.
Hivi mume wangu, una uhakika na hili tunalolifanya?
Uhakika ni mpaka pale tutakapojihakikishia.
Tutafaulu kweli?
Niachie mimi.
Boya. Boya.
Oya. Vipi ndugu yangu?
Ndio. Fresh vipi?
Kama kaa. Vipi, mbona unaonekana hauko katika hali ya kawaida? Shida nini?
Unajua ile swala bado inanichanganya sana.
Swala lipi tena, lile lile au kuna lingine?
Ile ile la msiba. Maana kila mtu anasema la kwake. Wengine kuna msiba, wengine hakuna msiba. Sasa hilo swala inanichanganya sana mimi. Inaninyima uhuru wa kukaa na mpenzi wangu.
Ni kweli, kawaida kwa binadamu yoyote akikutana na tatizo kama hilo lazima awe hayuko sawa. Kwa hiyo wewe umefikiria nini mpaka sasa?
Mimi ninachokiona kwa sasa hivi ni bora niende moja kwa moja paka kwa mzee Mnola. Nikahakikishe kwa macho yangu, je, kuna msiba au hakuna msiba?
Kuwa na msimamo ni kitu kizuri sana, lakini sio wazo baya wala sio wazo zuri, liko katikati tu. Lakini kwa sababu tayari umeshafanya maamuzi hayo, hata mimi nitakusapoti. Kesho utakapofika huo muda wa kutaka kwenda, basi wewe pita hapa ili mimi na wewe tuongozane,
Sawa, nashukuru sana kaka.
sababu ni jambo ambalo linahitaji hekima na busara pia.
Ni kweli kaka.
Basi sawa, ila jaribu kuwa kawaida, yani ondoa mawazo. Kama umeshapata maamuzi na mawazo mazuri, basi hutaki kuweka mawazo sana, unaweza ukaja ukaamua tena maamuzi mengine tofauti.
Sawa, nimekuelewa.
Poa, karibu.
Asante.
Leo unalalalala tu hadi saa hizi. Pombe hizo ndugu yangu. Sema naye ndugu yangu unalalala sana. Angalia na kaka ndani utakuwa mwanamke.
Mi kama mwanamke kweli, mi mwanamke. Twende geto nikakuonyesha mwanamke wangu.
Taratibu babu, wewe vipi? Sasa ndugu yangu na taarifa.
Taarifa gani? Maana taarifa nilizokuwa nazo mimi kwamba ni pale kwa mama Ngunjanga pale kwamba amefungua kilabu kipya, au taarifa gani hizo jamaa?
Kweli wewe ndugu yangu una akili. Hujapata mlambo.
Mlambo? Mimi sina taarifa zozote.
Kwa hiyo za ndani kabisa hujazipata. Sasa tu nikupe mlambo ndugu yangu. Pale kwa mzee Mlola kuna msiba.
Msiba?
Kuna msiba.
Nani kafa tena?
Ndugu yangu hata mimi mwenyewe mimi sijui.
Ila mimi nakuamini. Wewe hujawahi kuongea taarifa za uongo. Wewe taarifa zako zote zimethibitishwa na TBS.
Na mimi sinanijua mzee wa ndani kabisa.
Kabisa.
Na kijijini kote unanijua. Yaani kile taarifa waga mimi sikoseagi.
Kweli. Oh my.
Sema ndugu yangu nawe uache kulala kizembe na wewe milambo itakupita ndugu yangu.
Nipo kwenye mchakato. Oh my. Sema Kicheko. Yaani ukija hivi uvaa kwenye jumba ya watu asubuhi asubuhi, sura yako inatisha baba. Unaweza ukaua mtu.
Alo bwana, siku nyingine mimi nitakuwa sikupi.
Basi, wewe handsome. Sura ya baba, shepu ya mama, fresh. Sura ya baba, shepu ya baba. Dalili.
Angalia nisije kulamba wewe tu.
Kibutu. Wewe Kicheko, umepoa na taarifa zako Kicheko, umepoa kabisa. Angalie. Elimika na dada simpi huyu. Na kitakachotokea ni matatizo. Sura yake ana hasira. Anacheka ana hasira, ananuna ana hasira. Wewe Kicheko wewe. Oh my.
Halo kaka. Salamu alaikum. Ah, salama. Kaka, mimi na shida, naomba uje nyumbani kwangu. Mambo mengine kakaangu hayaongeleki kwenye simu. Wewe naomba uje nyumbani kwangu tu, siwezi kuongea kwenye simu. Ingekuwa naweza kuongeleka kwenye simu ningeongea. Njoo nyumbani kwangu, niko chini ya miguu yako kakaangu. Tatizo mume wangu kaka. Nakuomba wewe njoo, yani nakuomba jitahidi kakaangu, njoo nyumbani kwangu, na shida mwenzio. Aya, asante, nashukuru kaka. Nakuomba ujitahidi juu chini, njoo kakaangu. Aya, aya, asante.
Shikamoo mama.
Marhaba mwanangu.
Kwema mama.
Kwema baba.
Shemeji, dada akanipigia simu, kanieleza kwamba hapa nyumbani kuna shida, mpwa wangu amefariki, alafu wewe hautaki kutangaza msiba na hautaki mpwa wangu azikwe. Shida nini?
Mama, tutakaa na mwili wa ndugu yangu humu ndani mpaka lini mama?
Mwanangu, mjomba wako ndo anaongea na baba yako hivyo. Tusikilize hilo jibu litatoka jibu gani.
Sawa mama, natamani wazungumze kitu, ndugu yangu aweze kustiriwa.
Ni kweli mpwa wako amefariki. Mimi nimemzuia dada yako kusambaza msiba kwa majirani, kwa maana kifo cha mwanangu bado kinanishangaza sana.
Mimi si nimesikia mpwa wangu amepigwa na radi? Shemeji, kila mwanadamu ameumbiwa kifo chake na Mwenyezi Mungu, na ndio maana kila nafsi itaonja mauti. Kuna huyu atakufa hivi, kuna huyu atakufa hivi. Hicho ndo kifo Mwenyezi Mungu alimpangia. Hebu kuwa na roho ya imani, tangaza msiba, watu wakamstiri mtoto. Kutakuwa na harufu mundani, shemeji.
Nimesema mwanangu hawezi kuzikwa.